Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, hii ni Hoja Mezani na tunazungumza hapa kuhusiana na tishio la shinikizo la damu kwa vijana, ikiwa takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zinasema tayari watu bilioni 1 duniani kote wanaathiriwa na shinikizo la juu la damu, huku likisababisha mshtuko wa moyo, yani heart attack, na kupooza pamoja na kiharusi kwa maana ya stroke. Kwa hapa nchini idadi ya wagonjwa wa shinikizo la damu imeongezeka, wakiwemo vijana kati ya umri wa miaka 20 hadi miaka 40. Kuelewa zaidi kuhusiana na shinikizo la juu la damu na shinikizo la damu lenyewe tutafahamu hapa kwa kina, na tishio hili kwa nini liwe zaidi kwa vijana, ama kama vijana pia ni vitu gani ambavyo tuepukane navyo ili kuendelea kulinda afya zetu. Tuko hapa na daktari ambaye atatujuza zaidi kuhusiana na hili, Dr. Elimokozi Maleko ambaye ni daktari bingwa wa moyo kutoka JKCI. Karibu sana daktari.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Baadaye tutaungana pia na miongoni mwa vijana, lakini amekuwa pia mshauri wa masuala ya maisha Vincent John kwa njia ya mtandao ili kusikia pia kutoka kwake. Lakini tuanze kwanza na daktari hapa studio. Dokta, tukizungumza shinikizo la damu tunamaanisha nini kwanza?
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa, wiki iliyopita ilikuwa ni kilele cha kuadhimisha siku ya shinikizo la damu duniani, ambayo kwa hapa Tanzania maadhimisho yalifanyika kule mkoani Manyara, ambapo yalifanyika kitaifa na waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitoa tamko linaloonyesha hali halisi ya shinikizo la juu la damu na mipango ambayo serikali imekuwa ikifanya na inaendelea kuifanya kupambana na hili. Kwa kuanza shinikizo la juu la damu, kwanza kabisa kwa lugha rahisi, moyo unavyofanya kazi, kuna msukumo ambao unatakiwa kuwepo kwenye damu, kwenye ile mishipa yake ili kuweza kusukuma damu kwenda sehemu zote za mwili. Sasa kunapokuwa na ongezeko la msukumo ule wa damu kwenye mishipa yake kwa muda mrefu, hiyo tunasema sasa ndio shinikizo la juu la damu, ambayo inapelekea ile tunasema moyo unakuwa unafanya kazi kwa nguvu zaidi kuweza kusukuma kiwango kile kile cha damu kwenda sehemu zote za mwili. Na ili tuweze kusema kwamba huyu mtu ana shinikizo la juu la damu, inabidi kuweza kupima. Kuna kipimo maalum cha kuweza kupima kuweza kujua kwamba huyu mtu ana shinikizo la juu la damu, na tunasema kupima kwake inatakiwa iwe angalau zaidi ya mara tatu kwa vipindi tofauti tofauti. Na kuna msukumo wa aina mbili, tunasema kuna msukumo wa juu na msukumo wa chini. Huu msukumo wa juu ambao tunasema ni systolic blood pressure haitakiwi izidi 140 milimita za zibaki, yani millimeter of mercury, na msukumo wa chini hautakiwi uzidi 90 millimeter of zebaki au mercury.
Maana inabidi icheze 90 mpaka 100, isizidi isipungue, isizidi sana, isipungue sana.
Yani huu msukumo wa chini hautakiwi uzidi 90 na huu msukumo wa juu hautakiwi uzidi 140. Sasa huyu mtu tunavyompima kwa vipindi vitatu tofauti kwa siku tofauti tofauti, tukaona kwamba ana zaidi ya ule msukumo wa juu 140 na ule wa chini 90, tayari tunasema huyu mtu ana shinikizo la juu la damu. Ndio.
Huu msukumo unatokana na nini? Ambao unaweza kuwa aidha ni wa juu au wa chini. Unatokana na nini? Na sababu ni ile ile moja ya msukumo wa juu na chini, au sababu zinatofautiana?
Sababu zinatofautiana, lakini mara nyingi tunaposema shinikizo la juu la damu ni lazima ule msukumo wa chini na ule wa juu na ule wa chini yote ifanye nini? Iongezeke. Ndio.
Okay.
Daktari, kwa uelewa zaidi, tukisema shinikizo la damu ni hali ya kawaida, sio?
Ndio.
Na tukisema shinikizo la juu la damu, hapo tofauti uko wapi?
Ndio. Shinikizo la juu la shinikizo la damu ni hali ya kawaida kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ni msukumo ambao unakuwepo kwenye mishipa ya damu ambao ni moyo unasukuma ili damu iweze kwenda sehemu zote za mwili, ambao kutokana na Shirika la Afya Duniani kuna viwango ambavyo vinatakiwa viwepo, kwamba tunasema ule msukumo juu unatakiwa uwe kati ya 100 mpaka 140.
Mwilini. Kuna kiwango hicho.
Hicho ndio kiwango kinachotakiwa, na ule msukumo wa chini unatakiwa uwe kati ya 60 mpaka 90. Huo ndo msukumo wa damu unaotakiwa kwenye mwili wa binadamu, ambao tunasema huyu mtu ukizidi ndo tunasema shinikizo la juu
Sasa ukizidi,
La juu la damu.
la damu, tunasema ni hypotension, pressure
ukipungua.
Shinikizo la chini.
imeshuka. Kwa sababu shinikizo la juu tunasema ni hypertension, yani high blood pressure.
Okay.
Ndio.
Pengine utujuze kuhusiana na viwango vya shinikizo la juu la damu vikoje? Maana hapo umesema kuna juu, kawaida na chini. Au kuna hali nyingine yoyote ambayo inaweza ikatoa tafsiri ya kulingana na vipimo hivyo?
Hii kawaida tunapokuwa tunafanya vipimo, kama nilivyosema, tunatumia mashine maalum ambayo inakuwa inatuonyesha vile vipimo, na kuna hatua ambazo tunaweza tukaziweka kwenye level tofauti tofauti za ile shinikizo la juu la damu. Kuna hii tunasema pre hypertension, yani kwamba hatua za awali za huyu mtu kuwa kwenye hatari ya kuwa na shinikizo la juu la damu, ambao kawaida vile viwango vya juu vinakuwa ni kati ya 129 mpaka 139. Huyu tunasema, na viwango vya ile ya chini, shinikizo la chini, ile msukumo wa chini unakuwa ni kati ya 80 mpaka 89. Hapo tunasema huyu mtu tayari ameshaanza kukaribia kupata shinikizo la juu. Lakini akishavuka sasa ile msukumo wa juu ukishavuka 140 na ule wa chini ukavuka 90, huyu tayari tunasema ana shinikizo la juu la damu. Lakini
Inasababishwa na nini shinikizo la damu la juu au chini?
sasa kwanza kabla ya kufahamu kwamba inasababishwa na nini, ni vizuri kwanza kuweza kufahamu kwamba aina za shinikizo la juu la damu. Yako makundi makubwa mawili, ambao kundi la kwanza tunasema ni shinikizo la juu la damu asili, kwamba ni tunaita kwa lugha ya kitaalamu primary hypertension.
Asili.
Na la pili tunasema ni shinikizo la juu la damu ambalo linasababishwa na magonjwa mengine ambao tunasema ni secondary hypertension. Na ukiangalia hili kundi la kwanza ndo kundi ambalo walio wengi wanaugua sana sana watu kwenye umri wa zaidi ya miaka 40, ambalo tunasema kwamba hili halina sababu kabisa ambazo zimedhibitika za kisayansi kwamba linasababisha, lakini kuna vile vihatarishi au ambavyo tunasema vinachangia kwa kiasi kikubwa mtu kuweza kupata, ambao tumeweka katika kama makundi matano hivi.
Inatokea tu kama vipi?
Moja tunasema ni uvutaji wa sigara au matumizi ya tumbaku na bidhaa zake, lakini pia tunasema unywaji wa pombe kupitiliza. Vijana wengi wanakunywa sana pombe, wanapenda kunywa pombe, uvutaji wa sigara. Lakini nyingine tunasema pia uzito kwa kupindukia, abdominal obesity. Lakini kingine pia tunasema ni kutokufanya mazoezi, maisha bwete, watu wengi hawapendi kufanya, hawana ule utaratibu wa kufanya mazoezi. Na sababu nyingine tunasema ni ulaji usiofaa, ambao hapa kwenye ulaji usiofaa ni ulaji wa chumvi nyingi, tunasema table salt, chumvi ya mezani, matumizi ya wingi, Kula vyakula vyenye mafuta kwa wingi, lakini pia tunasema carbohydrate, yani wanga kula kwa wingi sana, au ulaji wa protini kwa wingi sana, pia tunasema inamweka mtu kwenye hatari pia ya kuweza kupata shinikizo la
Ya kuongeza ile.
Pate changamoto.
juu. Ila kwanza lakini sababu ya lile kundi la pili nilosema kwamba ni secondary hypertension au shinikizo la juu la damu ambalo lina visababishi, ili tunasema kwamba magonjwa ya moyo kwa mfano, labda magonjwa kama ya figo yanaweza kapelekea mtu akapata shinikizo la juu la damu, lakini pia magonjwa ya tezi kwa mfano tunasema thyroid zile, goita, lakini pia magonjwa ya mapafu au magonjwa ya mishipa ya moyo pia yanaweza kapelekea mtu akapata tatizo la shinikizo la damu, ambalo hii ndio ile 5% mpaka 10% iliyobaki, ambao sana sana ni vijana chini ya umri wa miaka 40 ndo wanakuwa wanapatwa na hiyo.
Unapata.
Inaonekana inawapata zaidi wanaume kuliko wanawake. Kwa nini?
Tafiti nyingi zimefanyika na kwa sababu ukiangalia shinikizo la juu la damu ni moja ambayo ipo kwenye kundi la magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Na kutokana na tatizo hili kwanza, ukiangalia wenyewe kama nilivyosema wiki iliyopita ilikuwa pia ni maadhimisho ya kitaifa, na sio tu kitaifa, ni dunia nzima. Na hii ilianzishwa mwaka 2006 baada ya kuona kwamba tatizo la shinikizo la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa inakuwa kwamba ni tishio kubwa na uelewa kwa watu ni mdogo. Kwa hiyo ikaona ianzishwe wiki maalum, siku maalum ambayo ni tarehe 17 ya kila mwezi wa 5, ambayo lengo kuu ni kuongeza hamasa, upimaji na watu kuweza kutambua, kutoa elimu pia ya lishe, kuweza kujua umuhimu wa kwanza watu kufahamu shinikizo la juu la damu, lakini pia na visababishi vyake. Lakini pia tafiti nyingi ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba wanaume ndio ambao wanadhurika zaidi kuliko wanawake. Na nafikiri ni kutokana na, ukiangalia hata tafiti nyingi zimeonyesha ni kutokana na ile mfumo wa maisha wanaume kwa kwenye hatari zaidi, kutokana na pia matumizi ya vitu kama pombe, unywaji wa kupindukia, uvutaji wa sigara na pia vitu vingi kama hivyo.
Uvutaji wa sigara.
Na ukiangalia pia kuna utafiti mmoja ambao ulifanyika India ambao ulifanya kwa vijana chini ya miaka 40 zaidi ya watu 1200 ambao ulikuwa unaangalia uelewa, lakini pia matibabu na jinsi ya control ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ambao ilionyesha kwamba zaidi ya 11% ya watu hao walikuwa vijana walikuwa na shinikizo la juu la damu, lakini pia wengi wakiwa ni wanaume. Lakini pia ilionyesha pia hata uelewa wao wa jinsi ya Kutambua shinikizo la juu la damu, matibabu yake na jinsi ya control ulikuwa ni mdogo.
Mdogo.
Ndio maana inaonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa vijana kuweza kufahamu hii na kujua jinsi gani ya kuweza
Kujua jinsi gani ya kujilinda. Umezungumzia hapo kuhusiana na vijana na hasa wanaume kuwa ndo watu kundi ambalo linaathirika kwa kiasi kikubwa kuliko wanawake. Matumizi ya vichocheo tofauti ambavyo sio vya ndani ya mwili, kutumia hizi energy drinks, sijui wakati fulani pia wengine wana boost nguvu za kiume wanaita, kuna uhusiano wowote na hii changamoto?
Na nafikiri hata ukiangalia muda uliopita kama hapa kulikuwa kuna taarifa ilitoka kwamba inasema kwamba kuna kijana alikuwa na miaka 28 ambaye alipatwa na tatizo la moyo baada ya kutumia. Nafikiri ni kweli kwa sababu kwenye hizi energy drink zina kemikali ambazo tunasema caffeine, lakini pia zina sukari, ambavyo vyote hivi vina madhara ya moja kwa moja kwenye mishipa ya damu ambayo inamweka mtu kwenye hatari ya kupata tatizo la shinikizo. Lakini pia sio tu mishipa ya damu lakini hata kwenye moyo moja kwa moja. Kwa hiyo pia tunaona ni kwamba kuna nani za moja kwa moja, na pia ukiangalia hizi kama zamani hizi energy drink zilikuwa zinapatikana kwa gharama ya juu kabisa 5,000 elfu ngapi, sasa hivi zinapatikana hata za bei ya chini kabisa. Kwa hiyo pia kutokana na vijana, ile hali ya kwamba mtu anataka kutumia kwa ajili ya kuongeza nguvu, aidha nguvu tunavyosema mtu anataka asome muda mrefu usiku au awe na nguvu ya kufanya kazi, labda bodaboda aendeshe kwa muda mrefu. Kwa hiyo kunakuwa kuna uongezaji wa matumizi, lakini pia na tafiti zinaendelea kufanyika kuendelea kuna nini.
Na hivyo vichocheo vingine ambavyo mwingine kama hivyo umezungumza kwamba wengine sio wanatumia nguvu za kiume sio na nini, ina hatari inakuwaje?
Lakini kwanza pia ni kweli ni hatari ni kubwa, lakini pia tunasema hata shinikizo la juu la damu lenyewe, moja ya madhara yake ni kupungua kwa nguvu za kiume kwa vijana.
Sasa hizo hizo pia kuna watu ambao wanatumia wenyewe visukari nadhani, uhusiano wake hapo unakuwaje?
Wanatumia moja kwa moja kwa ajili ya kuongeza, lakini pia tunasema kuna ile tunasema lishe ambayo ni lishe inayofaa, ambayo tunashauri kwamba kwanza kuwe na matumizi ya mboga za majani kwa wingi, matumizi ya tunasema matunda ambayo yana faida yake ni kwamba yanajenga kinga ya mwili na kuweka kwenye kuweza kujikinga na shinikizo la juu la damu.
Lishe tiba.
Lakini sasa watu wanavyotumia hizi ambazo zina sukari kwa wingi au mafuta kwa wingi, hii ina madhara moja kwa moja kwenye ile mishipa ya damu ambayo mara nyingi inaenda kusababisha kitu tunaita arteriosclerosis, yani mgonjwa kwenye ile mishipa ya damu inapunguza upenyo ule. Kwa hiyo maana yake damu ilivyokuwa inapita mwanzo, sasa hivi upenyo umepungua, maana yake inabidi pressure iwe, yani msukumo uwe mkubwa zaidi ili ile damu ifanye nini, iweze kupita.
Kwa inajibana bana.
Kwa hiyo inakuwa inaongeza pia moyo unabidi ufanye kazi kwa nguvu zaidi ili kuweza kusukuma kiwango kile kile cha damu kuweza kufika sehemu zinazotakiwa. Ndio.
Dalili ni zipi ili mtu aweze kufahamu ameathirika na hili shinikizo la juu?
Sawa, na ndio maana tunasema kwamba kwa shinikizo la juu la damu ni silent killer, kwa sababu kwanza kwa jinsi ugonjwa wenyewe
Nakuwa taratibu taratibu
ugonjwa unavyokuja au unavyoanza, tunasema kwamba hauna dalili zile tunasema ni prominent,
za moja kwa
Kama za
kwamba ni za moja
moja.
moja kwa moja.
kwa moja kama ilivyo magonjwa mengine ya kuambukiza malaria, kwamba mtu utaumwa kichwa, utatapika, utakwenda hospitali, utafanya vipimo. Lakini kwa shinikizo la juu la damu halina zile dalili tunasema za moja kwa moja, kwamba mtu akiwa nazo hizi tutasema kwamba ana na ndio maana tunahimiza sana kupima.
Shinikizo la damu.
Ukienda kupima unapata, kwa sababu kuna dalili ambazo zinaweza zikawa tunasema kama zinaweza mtu mwenye shinikizo la juu akapata kama maumivu ya kichwa, uoni hafifu, kupata kizunguzungu, maumivu ya kifua, lakini pia muda mwingine mtu anaweza akapoteza fahamu au kupata maruerue. Lakini hizi pia zinaingiliana na magonjwa mengine. Ndio maana tunahimiza kwamba ni vizuri sana kufanya nini, kwenda kupima.
Kupima.
Na ukiangalia pia katika hii kuhimiza sasa kwamba umuhimu huu, mwezi huu wa tano wote tunasema ni May Measurement Month, kwamba ni mwezi wote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa tano, watu kwenda kupima kuweza kufahamu shinikizo lao la juu la damu.
Kupima.
Na ndio maana tunatumia kauli mbiu kwamba ni pima shinikizo lako la juu la damu, lidhibiti uweze kuishi maisha marefu.
Matibabu yakoje? Matibabu yake yakoje na kuna uwezekano pia wa mtu kupona kabisa hali hiyo isirudi?
Okay, asante. Ni kwamba tunasema kwamba inategemea na aina. Kama nilivyosema pale mwanzo, kuna shinikizo la juu la damu la asili na shinikizo la juu la damu ambalo lisilokuwa la ni sababu nyingine, primary na secondary.
Primary na secondary.
Sasa shinikizo la juu la damu la asili lile tunasema halitibiki, ila tunaweza tu kulicontrol kwa dawa.
La asili ambalo halina visababishi vya kisayansi vya moja kama hiyo, kwa sababu sekondari umesema ndio inasababisha na figo na nini, ile inaweza ikatibika.
La asili ambalo halina visababishi vya kisayansi pamoja kwa moja, ile ambalo tunasema tu lile inaweza kutibika kwa sababu ukiweza kugundua kwamba huyu tatizo ni kwenye homoni au ni kwenye figo, ukidhibiti linakuwa limepona, ambao ni ile 5% mpaka 10%. Lakini ile kubwa ambao ni 90% mpaka 95% ambao ni primary
Hebu tueleweshe kidogo, maana mfano hii ni mfano wa kuna hiyo low blood pressure, normal, hypertension. Pengine utupe muktasari wa uelewa kwenye hiyo chart hapo.
low blood pressure less than 90, sawa. Okay. Pale ni kwamba anaelezea hatua zile stages, kwamba hatua za kwamba kuweza kumweka huyu mtu sasa katika tunamweka kwenye zile hatua kwamba huyu yupo kwenye
Hatua gani?
Ikiwa chini ya 90.
hatua gani. Ikiwa chini ya 90 tunasema kwamba huyu yuko kwenye, kama nilivyoeleza pale mwanzo, kwamba yuko kwenye ile ya chini.
Na hii systolic mmHg na nadhani ni diastolic, eh? Ni nini?
Sorry. Hii tunasema hivi kwamba unapokuwa unachukua ile mashine ya kupima shinikizo la juu la damu, huwa inakupa namba pale, kuna namba ya juu na namba ya chini. Ile namba ya juu ndo msukumo wa juu wa damu kwenye ile mishipa yake, ndo tunaita systolic blood pressure, ambao hiyo mmHg tunasema ni millimeter of zebaki, yani millimeter of mercury, ndo kipimo hicho kinatumika kupima ile msukumo wa juu. Alafu hiyo diastolic au msukumo wa chini ndo tunasema kwamba ni msukumo wa chini wa damu kwenye ile mishipa yake.
Damu.
Kwa hiyo kumbe, ili uweze kusema msukumo wa shinikizo la damu la juu la damu, lazima tuangalie msukumo wa juu ni kiasi gani na msukumo wa chini ni kiasi gani.
Wa juu.
Lakini hapa ni stages tu kwamba huyu sasa yuko kwenye kiwango ambacho ni cha chini, kwamba shinikizo lake la juu la damu liko juu lakini sio juu sana, hili liko katikati, hili ni severe au tayari limeshaleta madhara makubwa kabisa kwenye
Katikati, kawaida.
Haya, ukijaribu kuangalia pengine kwa ufupi, mijadala imekuwa ni mingi sana ya hii shida ya hiyo tunasema high blood pressure na hiyo lower, si ndio?
sehemu.
Lakini miaka ya nyuma ilikuwa inaonekana sana kwa watu ambao umri umeenda. Sasa hivi umezungumzia umri hata wa vijana imekuwa inaongezeka hasa. Nini kisababishi na pengine vijana wanaweza kufanya nini ili kuliepuka ile au kuepuka hichi kikombe? Maana pia wakati fulani tunazungumza issue pengine za watu kufanya mazoezi, lakini unakuta kwa nature ya maisha yetu na majukumu yetu, muda wa kufanya mazoezi unakuwa mgumu sana. Pengine mtu anaweza akafanya njia gani pia zaidi ili kuweza, hata kama si kufanya mazoezi, basi kama mtindo wa maisha kubadilisha kwa namna gani ili aweze kuwa salama.
Okay, nashukuru. Unajua kitu kikubwa cha kwanza kabisa ni kwamba ukiangalia hata kwenye tamko la waziri la juzi lilizungumzia hali halisi ya mwenendo mzima wa shinikizo la juu la damu, ambao ukiangalia kwa mfano kwenye taasisi yetu ya moyo Jakaya Kikwete toka ilipoanzishwa mwaka 2015 mpaka juzi Aprili, imeonyesha kwamba katika wagonjwa 600,000 kama na 8,000 waliotibiwa, zaidi ya 66% walikuwa na shinikizo la juu la damu ikiwemo vijana pia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba katika kila wagonjwa 10 waliotibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, zaidi ya wagonjwa 6 walikuwa ni wa shinikizo la juu la damu.
Damu.
Na ukiangalia visababishi au tunasema vihatarishi ni vile vile ambavyo nilivyozungumza mwanzo. Sasa nini kifanyike kuweza cha kwanza tunasema ni kwanza ni kubadili mfumo wa maisha.
Tubadili vipi?
Tubadili vipi? Ni vizuri kwamba moja kabisa tunasema ukiangalia tafiti imefanyika juzi, Shirika la Afya Duniani limetoa kwamba zamani tulikuwa tunasema kwamba kupunguza unywaji wa pombe, lakini sasa hivi imeshauri kuacha kabisa pombe, lakini pia kuacha uvutaji sigara, lakini pia kingine uzito.
Sigara.
Jitahidi sana kufuatilia uzito wako. Uzito wa mtu tunasema BMI, body mass index. Tunaangalia uzito, uwiano wa uzito na urefu wake.
Na urefu.
Na urefu.
Umeona? Lakini pia kingine tunasema jitahidi kujengea tabia ya kupima shinikizo lako la juu la damu mara kwa mara.
Na namba ulizokuwa unagusia bila shaka ndio hizo.
Namba nilizokuwa nazigusia ndo zile pale.
Ile ya juu.
Ile ya juu unayoiona ndio systolic blood pressure, yani msukumo wa juu, na ile unayoiona ya chini 116 ile ni msukumo wa chini. Ile ya chini unayoiona 69 tunasema hayo ni mapigo ya moyo sasa, kwamba moyo unapokuwa unapiga kuweza kusukuma ile damu kwenye mishipa yake.
Kwa hiyo ni 69 kwa dakika au mapigo ya moyo yanakuwa yanapimwa kwa
Mapigo ya moyo tunasema ni moyo unavyokuwa una, yani moyo unavyokuwa una, kila moyo unavyokuwa unapiga unatoa damu yes, hivyo. Na ambayo kwa dakika moja tunasema inatakiwa hiyo ni kati ya 60 mpaka 100.
Kwa ndio hapo yako 69.
Hapo hayo yako sawa, lakini ile pressure iko juu.
Umezungumzia hizo hatari za
Lakini pia nilikuwa sijamalizia kwenye hivyo vitu vya kufanya. Nilisema pia uzito, lakini pia kujengea tabia hiyo ya kupima mara kwa mara, lakini pia kingine kupima na sukari.
mara kwa mara,
Yani vizuri, tunasema kwamba kuna namba tatu za muhimu ambazo kijana unatakiwa uzijue. Kwanza, fahamu kiwango chako cha sukari kwenye damu kwa kupima, lakini pia zingatia sana uzito wako, unene. Lakini pia fahamu shinikizo lako la juu la damu.
Pengine urudie hapo hayo mambo matatu.
Okay. Jambo la kwanza, fahamu kiwango chako cha sukari kwenye damu. Lakini pia kingine, zingatia au fuatilia uzito wako. Lakini pia kingine tunasema ni pima shinikizo lako la juu la damu ili uweze kutambua, kwa sababu tunasema prevention is better than cure, kwamba unavyofahamu mapema unapata pia na njia za kuweza kufanya nini, kudhibiti na kuondolea kuja kupata madhara makubwa baadaye, kama tulivyosema kwamba huu ni ugonjwa ambao hauna dalili za moja kwa moja, na ndio maana unakuta hata tukiwa kliniki anaweza kuja wagonjwa vijana tu anapimwa, kwa sababu ukiangalia kama shinikizo la juu la damu, sukari, hivyo ni vipimo vya mwanzoni kabisa vinafanyika triage pale.
Urahisi wa kujitibu na kudhibiti.
Anakuja yeye alikuwa na shida nyingine, anahisi ana tatizo jingine, anapokuja kwa daktari unamwambia kwamba vipimo vinaonyesha kwamba una shinikizo la juu la damu au umeonekana, yeye anakuambia daktari, mbona hapana, mimi ndio huwa niko hivyo, nikipata malaria, nikipata UTI, hizi ndo dalili zangu ambao na nikitumia dawa inakuwa sawa.
Asante sana daktari, muda wetu umetuishia na sisi tunashukuru sana kwa hili ambalo umetueleza, lakini kabla hatujafunga kabisa, kwa sababu tumesema tutaungana na kijana Vincent ambaye yuko kule Tunduma, pengine tusikie kutoka kwake kwa muktasari. Vincent, vijana wanapitia changamoto nyingi, nini ambacho unashauri wewe kama kijana, lakini mshauri pia wa masuala ya maisha, nini vijana wabadilishe katika mifumo yao ya maisha? Vincent, kama unanipata?
Asante sana. Nashukuru kwa kunipa fursa hii, lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya hapo studio. Kazi yenu ni njema sana. Kwa vijana, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ni kuweza kupewa elimu juu ya masuala ya afya ili kusudi waweze kujua hali zao za kiafya, lakini pia kuepuka tabia ambazo zinasababisha wao waweze kuwa katika hatari ya magonjwa haya, ikiwemo tabia ya kuto kufanya mazoezi ambayo tunasema kwamba hizi ni tabia bwete. Lakini pia kitu cha pili ni kubadilisha aina ya vyakula ambayo wanatumia, vyakula vyenye mafuta, vyenye chumvi na sukari nyingi, mfano matumizi ya chipsi, nyama choma, vyote hivi ni vitu wanatakiwa kuvipunguza. Lakini kitu cha tatu, kupunguza maisha ya anasa, tafrija, kuweza kupunguza matumizi ya vilevi, kupunguza matumizi ya sigara pamoja na dawa hizo ambazo hazijathibitishwa na serikali au pamoja na mamlaka husika. Lakini pia kitu kingine ni kwamba vijana wanasababishwa na kuingia kwenye hii changamoto kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao unatokana pengine na mahusiano, lakini pia inawezekana ni kwa sababu ya hofu, kutokujiamini. Vyote hivi vinasababisha vijana wengi kuingia katika changamoto hizi za kiafya. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni vijana kwanza kuweza kubadilisha mindset zao na kuweza kujua kwamba mafanikio yao yako mikononi mwao, na ili waweze kufanikiwa wanahitaji kuwa na afya bora. Kwa hiyo wazingatie matumizi ya maji kama alivyoshauri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, wazingatie pia kula kwa wakati vyakula vyenye virutubisho vyote stahiki na kuacha kabisa matumizi ya vilevi vya aina zote.
Vincent, muda wetu umetuishia, lakini tunakushukuru sana kwa muktasari huu ambao umetujuza. Naona kulikuwa na changamoto tukashindwa kukupata mapema, lakini tunakushukuru sana na tunakutakia pia majukumu mema hapo Tunduma.
Asante sana, mbarikiwe, kazi njema hapo Azam Studio.
Asante sana Vincent, tunakushukuru sana pia Dokta.
Shukrani sana. Bana, hapo kwenye chips zege. Bana, punguzeni zege.
Asante sana Dr.
Punguzeni chips zege.
Eli Mikozi.
Nashukuru sana.
Karibu tena wakati mwingine pia.
Asante, asante sana, nashukuru.
Asante sana. Na muda umetuishia, lakini asante sana, bila shaka pia umenufaika na hili ambalo tumekujuza.